Tulikuja na Kanuti, alikuwa na tatizo la jino. Kwa hiyo hata Mbeya tukaenda naye kwa sababu alikuwa na yellow card, asingeweza kucheza, lakini amerudi kikosini. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba wachezaji wote wako vizuri na wako tayari. Atakayepewa gwanda la Simba kesho, naamini kabisa atawakilisha vizuri Simba Sports. Kabisa atawakilisha vizuri Simba Sports.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha? Nyuma kule.
Pengine ndoto kubwa za Simba ni kufika mbali zaidi katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Wameshafika robo fainali mara nyingi sana.
Sawa sawa.
Pengine kwa msimu huu unaona wewe unaweza kuwa mmoja wa kocha ambao wataifikisha Simba pengine nusu fainali au hata fainali?
Bahati mbaya sina taaluma ya utabiri. Hiyo ndio bahati mbaya kubwa niliyokuwa nayo. Nachoweza kuzungumza kiufundi, tumejiandaa vizuri kiufundi kwenda kushindana. Sasa kusoma nyota kaka, utaratibu huo sina na sina taaluma hiyo. Hiyo ni taaluma hiyo. Bahati mbaya sio mjukuu wa Sheikh Yahya wala si mtoto wa Sheikh Yahya. Kwa hiyo kukwambia hicho nitakuwa nasema uongo. Lakini kitu ambacho kukwambia ni kwamba maandalizi ya kufanya jambo hilo yapo, na siku zote kila klabu inakuwa na malengo yake, ndivyo sivyo? Kwamba wana malengo kwamba wanataka kufikia wapi. Kwa hiyo sasa sisi sote kwa pamoja tutahakikisha kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu kina Mungu, au sio? Unless otherwise uamini kwamba Mungu yupo. Lakini kwambie tu kiufundi tutajaribu kwenda na yale malengo ambayo klabu inayo, kwa sababu timu yoyote ile itakuwa na malengo yake, kwamba tunaingia kwenye mashindano haya, target yetu ni hii. Kwa hiyo mimi kama mwalimu na technical bench yangu na wachezaji wangu tunajua kabisa kwamba klabu imetupa target yake ni hii. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunafika pale. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kwa mawazo yetu, kwa utayari wetu, tuko tayari kushindania hata kufika pale kwenye malengo ya klabu.